What's happening? It's the biggest boss. I'm about to go live with one of the biggest OGs in the history of the culture from Kenya, Khaligraph Jones. One of the records I'm most a fan of is Wavy.
Kama kawaida, Habari 254 itabaki kuwa nembo ya mabingwa, na katika zile pitapita zangu kwenye mtandao wa kijamii nimegongana na video moja ambayo imekuwa posted na msanii wa hip hop kutoka Marekani ambaye anajulikana kama Rick Ross. Ikumbukwe ya kuwa Rick Ross ni msanii ambaye hivi majuzi amekuwa akisapoti sana wasanii kutoka bara la Afrika. Kumbukwe pia alimsapoti Harmonize, akasema kuwa kuna uwezekano wa yeye kufanya kolabo fulani na Harmonize na Diamond kutoka nchi jirani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa siku ya leo Rick Ross ataenda Insta Live na msanii kutoka humu nchini ambaye anajulikana kama Khaligraph Jones. Ni furaha iliyoje kwa Khaligraph Jones. Watu wanatarajia mengi kutoka kwa Rick Ross ambaye nimesema hapo mwanzoni ya kuwa ana zile nyendo za kusapoti wasanii kutoka bara la Afrika. Nasubiri kuona mengi ambayo yatafanyika kati ya Rick Ross na msanii kutoka humu nchini ambaye anajulikana kama Khaligraph Jones. Kwa hiyo Insta Live usibanduke, fika pale kwenye Insta ujipatie uhondo zaidi kuhusiana na masala kiburudani kati ya Khaligraph Jones na msanii kutoka Marekani ambaye anajulikana kama Rick Ross. Kwa hiyo usisahau kusubscribe channel zetu za Habari 254 na Bonga Boli TV pale YouTube, angalau uendelee kupata taarifa zaidi. Shukran jidan, marhaba Habib, tunawapenda zaidi.
What's happening? It's the biggest boss. I'm about to go live with one of the biggest OGs in the history of the culture from Kenya, Khaligraph Jones. One of the records I'm most a fan of is Wavy. I want y'all to do y'all homework. Follow the homie on IG. Get online. Stream his music. Support his music. We holding up the Luc Belaire bottles. Y'all know I'm looking forward and I'm excited to putting a project together with all the most amazing African producers and artists, and it's coming together in a major way. Khaligraph Jones, let's get ready and go live. Luc Belaire, baby.